Nimemuona, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Ye, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi, Mungu wetu, kuketi miguuni pako ili tukaweze kusikia neno lako. Naomba ukalibariki neno hili, kubali kutufundisha, kutuonya na kutukemea na kuturekebisha Bwana, ili tukaweze kupendeza machoni pako. Makusudi ambayo Bwana umelitoa neno hili akapate kutimia, na heshima na sifa zikurudie, kwa kuwa wewe ni mwema. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, akatufundishe. Endelea kusema na moyo wangu unaposema na watoto wako, na makusudi yako Bwana yatimie. Kwa jina la Yesu Mfalme tumeomba na hata kuamini. Amen. Today I want us to talk briefly on how we respond to negative situations. How do we respond to negative situations? How do we respond to negative situations? Na nataka niamini kwamba kila mmoja hapa amepitia kitu ambako kamemkera. Nasema kamemkera, kakamtoa roho, kakampepeta kiasi kwamba anasikia hayuko sawa. But how did you respond when that thing happened? How did you respond? How did you respond wakati ulipata kitu ambacho hukutarajia? How did you respond? Kama kuna kitu ambacho kinahangaisha watu ni negative life situations. It makes us on toes. Zinatufanya tunakaa pasipo kutulia kabisa. Kuna watu ambao hawananga speed governor. Akiambiwa kitu kidogo hivi anatamani alipuke, alipuke. Yaani kama ni kukamata mtu akamata, mtafute kabisa amalizane na yeye. Because life will not give you what you want. People hawatakupa kile unachokitaka. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa mambo mengi ya kuvunja moyo, imejaa watu wasioaminika, imejaa vituko na vitimbi. Hii ndio dunia ambayo tunaishi. Wakati haya yanafanyika, wewe kama mlokole uliyeitwa kwa jina la Bwana unafanyaje? Umewahi kujeruhiwa alafu mtu anakupigia simu anakuambia niombee, na yeye ndiye amekujeruhi, utamwombea? Yeye ndiye anakutesa, lakini anakupigia simu anakuambia niweke kwa Bwana, niombee tafadhali, kimeniramba, niombee. Utamwombea? Hiyo ombi sijui kama umeomba vizuri. Mimi nashuku hiyo ombi sijui kama inaenda. Negative life situations. Nilivyosema ni kwamba dunia haikupei unachokitaka. Na kwa sababu dunia haikupei unachokitaka, unakuta mara nyingi tunajipata katika circumstances ambazo kujinasua inagharimu. Sasa yanapojiri yale yanayojiri, yawe ni magonjwa, iwe ni kufukuzwa kazi, iwe ni kufukuzwa nyumbani, iwe ni kuzungumzwa vibaya, hata kama ni kuachwa na bwana na bibi, hata kama ni kuachwa na fiancé, those are negative situations. Si ndio?
How do you respond? Number one, learn to make the best of that situation. Make the best of it. Somebody was talking and mtu akauliza, je, can we have any advantage in failing? So in any negative situation, there is a lesson to learn. So make the best of that situation. Katika kila kitu kibaya kinachokukumba katika maisha, Mungu anataka akufundishe jambo. Kwa hivyo unauliza, je, Mungu ni nini unataka nijifunze hapa? Lakini most of the time sisi tukijipata katika hiyo hali tunakemea na kubomoa na kuvunja, si ndio? Tunasambaratisha. Sometimes hauingii pabaya kwa sababu ni wewe umeingia pabaya. Sometimes Mungu anaipima imani yako. Amekuweka hapo apime imani yako. Unajifunza nini katika jambo hilo? Not everything negative is negative. There's some positive lessons that you can learn out of it. So make the best. Mfano mzuri, Mungu anazungumza na watu na yeye ndiye aliyewafanya wachukuliwe mateka wakapelekwa huko. Kisha baadaye anamwambia Yeremia, andika waraka huu wapelekee wana wa Israeli wakiwa Babeli. Na anasema hivi ndivyo asemavyo Bwana, ya kwamba zaeni huko mkaongezeke, limeni mizabibu, pandeni mizabibu, kuleni matunda yake, waozeni watoto wenu na mabinti zenu wakaolewe, wakazae wakaongezeke, wala wasipungue. Wako wapi? Wako nyumbani kwao, uhamishoni Babeli. Amen. Sasa wewe unayumbishwa na kitu kidogo, anasema in that situation, zaa uongezeke Bwana, usipungue, panda mizabibu, kula katika hiyo matunda yako. Amen. Does it make sense? Make the best. Hata kama ni ugonjwa unapita, ni ugonjwa, ni maumivu. Let me tell you something. Sometimes mimi hufinywa, unafinywa kabisa. Yaani nasikia maumivu hata siwezi. Lakini in that situation, unasema Bwana bado wewe you are Jehovah Rapha. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Yaani unamwabudu Mungu katika maumivu, halafu nakushangaza maishani mwangu. Wakati unaumia, kuna mtu anakupigia simu, mchungaji, niombee, mchungaji, niweke kwa maombi. You understand? Unafikiria mchungaji ni mbao? Unafikiria mchungaji ni jiwe? Unafikiria mchungaji ni chuma? Si ni mwanadamu kama wewe? Anapitia yale unaweza kupitia. What lessons do we learn? Kila kitu unapitia sasa kuna makusudi na si ajabu Mungu anataka akutengeneze wewe katika hiyo hali, akufanye kuwa chombo bora cha kumpa yeye Mungu peke yake utukufu. Si kila shida imeletwa ikuangushe. Si kila shida imeletwa kwa sababu ni shetani alitaka. Si kila shida inakuja kwa sababu ni ibilisi ametumwa. Maana tunayafunga sana maroho ya kutuma na kujituma, tunayafunga sana kuyabomoa, lakini tunasahau hata hayo Mungu anayaleta ili tukajifundishe. Make the best of that situation. How do you make it the best? That ya kwamba ukifikia katika hiyo hali ni wakati wa kuzama zaidi, kujificha zaidi ndani ya huyu Kristo, ili ukitoka na ile shida, unapoinuliwa, unainuliwa ukiwa na glory. Yaani unachomwa. It is a process of being made the best vessel God intended you to be. Na mimi nataka niwaambie hapa, kuna wengine mtahangaika sana, hamtapata mpaka mtengenezwe.
Wewe unaomba miujiza ya gari, si utafute miujiza ya driving license. Hata leseni huna, ukipewa gari watakusumbua watu. Kani hebu uko wapi bro? Si uje unipeleke. Yaani gari yako hata si wengine. Nataka niseme nini? Kila hatua Mungu lazima akupe matayarisho yake. Kwa hata zile baraka unazotaka uzipokee, Mungu lazima akutayarishe. Akutayarishe uone uko tayari. Napenda sana culture yetu sisi wa Kenya na wa Afrika. Wacha hivi watoto wa .com. Lakini enzi zile za wababu zetu, mtoto alikuwa hawezi enda ukasikia mtoto ameolewa olewa ama ameoa. Za kuvunjika ndoa, maana watu hawajatayarishwa, hawako tayari kwa majukumu yaliyo mbele. Umeoa bwana, umeoa bibi, bado saa 12, saa 1, saa wewe bado uko mitaani tu na kuna mtoto wa mwenyewe hapa. Na today unataka Bwana Mungu akupatie baraka, ataziweka wapi? If you cannot be faithful with the little things, Mungu atakuweka juu ya mengi namna gani? Mpaka utayarishe Bwana. Baraka zinakuja mahali kumetayarishwa. Are you ready for your miracle? Do you feel you are ready for that miracle? Are you prepared for that blessing? Ama ni ubarikiwe kwenye kanyage watu hapa? Umenunua ka Vitz, ni Vitz tu. Unaanza kutupia tupia watu matope barabarani. Na ukipata Prado tutalala kweli. Hallelujah. Make the best of that situation. Learn to extract lessons that will help you to become a better vessel than you were yesterday. In every situation, there is a lesson to be learned. Number two, point number two. Mahali pale kwa dhiki, hapo ni mahali pa makutanio, mahali pa kukutana na Mungu. Mahali kuna dhiki, hapo ndipo mahali pa makutanio. Nakupa mfano, Yesu alipokuwa anakaribia msalaba, alienda Getsemane na akaomba. Akaomba kabisa. Akaomba. Na kuna mtu aliimba wimbo Getsemane, Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie. Mahali pa shida, hapo ni mahali pa kukutana na Mungu, ni mahali pa kukutana na yeye. Kama vile Yakobo akasema, I am not leaving you until you bless me. That is the moment of encounter when you are facing negative situations. It's a moment of encounter. Remember, wakati changamoto zinazidi, you are just next to your miracle. Uko karibu sana na miujiza yako. And therefore, simama imara, pigana kwa ushujaa, kuwa hodari katika Bwana, maana hapo unakaribia mwisho wa vita vyako. Pray. Pray. Napendezwa na hawa vijana vijana wazuri, vijana watanashati, si warembo, vijana watanashati wa Kiyahudi, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakati wanasema ijulikane mfalme, Mungu wetu atuokoe ni sawa, lakini asipotuokoa pia, nataka ujue ya kwamba sanamu yako hatutaisujudia. Nani awezaye kusema leo hivi maneno haya? Na wakati unaona kabisa moto ndio ule, si kitu cha kufanya kuambiwa, wakiona kwa macho moto ndio huu, ni useme kwa. Lakini jamaa akasema ijulikane Bwana, we shall never bow down to your God, we shall stand firm and defend our faith. And the fire is there. Na mfalme akasema uongeze moto mara 7 zaidi ya vile ulivyokuwa, na moto ukaongezwa. The Bible records that wale waliowashika hawa watu kuwatupa pale, how many people died if you read your Bible?
Uliua hawa watu waliokuwa wamewashika na kuwatupa, na hawa waliowekwa pale ndani. God manifests himself in our trouble. Wakati tunasema hapa tumefika mwisho, hapo ndipo Mungu husimama na akajitukuza. Shadrach, Meshach na Abednego wasema, imagine waliingia kwa moto na furaha. Walifungwa mikatale, maandiko yanasema walifungwa mikatale. But I think walifungwa wakatupa pale ndani. Baada ya kutupa watu watatu walionekana wangapi? Unajua mbinguni kuna rescue team. Mbinguni bwana kuna rescue team. No matter what situation you find yourself in, there is a rescue team in heaven. There's a rescue team. God is all ever ready to send that team. It depends on how faithful you are. Rescue team iko bwana. Unafikiria hivi tulivyoketi hapa ni kwa sababu unaomba sana? Ni kwa sababu unaomba sana, umebobea katika maombi. You know, we always sing what a friend we have in Jesus. But Jesus indeed is a faithful friend. Moto upo, si kama moto hakuna, bahari iko, maji mengi yako, milima na mabonde iko. Ndio maana ikaandikwa katika maandiko, anasema mnapopita katikati ya uvuli wa mabonde wa mauti. Kwa hivyo uvuli wa mabonde wa mauti uko Bwana. Kwa kama ni maroho za mauti zitarushwa, zipo hizo roho zipo. Lakini anasema hata hapo sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haya mambo yapo. Mbona akataja milima itashushwa, mabonde yatajazwa kama hayapo? Kinachoshushwa sikipo. Kwa hivyo milima utapanda, na kama hutaki kupanda milima, nimekwambia, nakwambia mchana wenyewe, achana na Yesu. Achana naye. Nenda ukaabudu vinyago. Lakini kama unashika Yesu vizuri hivi, my friend, kupigwa utapigwa, moto utapita, maji yatakuja, milima utapanda. Na kama ni mabondeni, kuna watu wanaimbaimba nyimbo ambazo hawazijui maana yake. Pengine milimani utanitumanie, alafu kuna mwingine anasema mabondeni. Yaani unafanya kibwagizo mabonde, unaenda unaona iko hapa tumeni. Na ukituma huko milimani macho yashakutoka kama panya ambaye na mlango. Umesema mwenyewe hapa kwamba milimani nitume, mabondeni nitaenda. Unaposema nitume unasemaje? Alafu kikupata jicho lishakutoka hivi. Umewahi kuona panya amebana na mlango vile jicho linatoka? Na uliimba mwenyewe mtumishi. Akawa milimani nitume nitaenda, mabondeni nitume nitaenda. Halafu ukaimba vizuri. Na uliimba vizuri ndugu siku ile. Akasema Bwana u sehemu rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Alafu nasema hukutaka mali, wakati umekosa fedha unalia. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, lakini nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe. Yakianza kuachiliwa.
Ukosefu wa fedha, magonjwa na maradhi yakiachiliwa, unasemaje? Unasemaje? Je, utaendelea kuimba niongoze safarini mbele unichukue? Utaendelea? Maana kama umesema ya kukuta mashaka, the next is niongoze safarini na kikishindikana nichukue. Na alafu unasema mlangoni mwa mbinguni Bwana nitaingia, lakini sitaingia peke yangu, nataka niingie na wewe. It is not easy. It is easy saying it, but very hard doing it. Ila tunaye Bwana chomboni, atatuongoza salama hata katika hayo mashaka tunayosema yakitukuta, yatukute pamoja na yeye. In short, tunasema yanapotukuta haya mashaka, tusiachane na Yesu, awe pamoja na sisi katika mashaka yetu. The question here is not denouncing nothing. Lakini mashaka yako, mashaka yako, na nimesema vimbunga vitaachiliwa, my friend. Hivi mnaona kile mnasema mnaona, hamjakaona bado, bado. Ati unasema umechoka, bado hujachoka. Taachiliwa. Mungu hawezi bariki watu ambao hawajakuwa tayari. Na unapopitia, nimesema hata na mchawi wako nje, mtoe nje huyo mchawi. Usimlaumu mchawi, usilaumu shetani, usilaumu mtu yeyote. Angalia ni somo gani unajifunza. Huyo mchawi ako kazini. Narudia hapa, mchawi ana kazi gani kama si kuroga? Unataka kusurugu urugu nani? Rogwa bwana. Eh? Rogwa. Na hapa tunasema na yanikute mashaka sawa sawa. Lakini anapotukuta mashaka tuwe pamoja na yeye. Ni ombi langu mchana huu ya kwamba yatakapojiri yale ya kujiri, yakukute pamoja na Yesu Kristo. Hasara inakuja wakati amekupata peke yako. Hawa watu walisema ijulikane Bwana, sisi hatutaabudu Mungu mwingine, tutaabudu yule Jehova, tutamwabudu yeye aliyehuluku vitu vyote, yeye ndiye Mungu. Na Mungu akasema alituma rescue team, baada ya watu watatu walionekana wanne, tena wanatembea kwa furaha. Ikafikia mahali mfalme akasema, hebu waiteni hawa, mbona ni maajabu hatujayaona haya. Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka, yani walitoka kwa ujasiri. Na maandiko yanasema kwamba hata moshi, nguo zao hazikuwa na harufu ya nini? My friend, you will pass through fire, but you shall never be consumed. You will never be consumed. That fire will not consume you. The intended purpose of the enemy will never prosper against you, because the Lord is with you. Hallelujah. So pray in every situation. Call upon the name of the Lord. You know there is praying and calling upon the name of the Lord. Bartimayo hakuomba. Bartimayo aliliita jina la Bwana. Tunajua habari ya Bartimayo kipofu. Aliposikia habari za Yesu hakuomba, aliita jina la Bwana. Kwa kuna tofauti ya kuomba na kuliitia jina la Bwana. Call the name of the Lord. Call him by name. Bartimayo alimwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mpaka akamwambia una kelele, nyamaza wewe. He called upon the name of the Lord. Sometimes we must go beyond prayer and start calling upon the name of the Lord. Hallelujah. Pray for the welfare. Pray for your welfare, even in that hard situation. That's point number 2. Point number 3, beware of the wrong voices. Beware of the wrong voices. I want somebody to read Jeremiah 29 verse 8 and 9.
Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: Manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana.
Haleluya. Je, umeweza katika situation yako kutambua na kupambanua roho zinazonena kukuhusu? Roho zinazonena kukuhusu. Unabii unaotolewa kukuhusu. Anasema kuna watu wanaotoa unabii huo, manabii wanaotabiri, wanatabiri kwa jina langu, lakini sikuwatuma. Utaambiwa umerogwa, utaambiwa umefanyika hivi, utaambiwa sijui nyota yako ilioza, iliuzwa, ilichukuliwa kaenda kuuzwa Ulaya, watu wanaitumia Ulaya. Anapotabiri namna hiyo, huyu nabii anafanya jambo gani kwa maisha yako? Jambo anakupatia hofu, anakupatia roho wasiwasi, na unapokuwa na wasiwasi moyo hufifia. Now what happens? The enemy finds an open door for more operations. Acha niwaambie kitu kimoja. Sasa hakuna manabii. Maana huu si wakati wa manabii. Hakuna manabii. Na mtu yeyote anaposimama anasema I am prophetic Ngumbao, I am prophet Ngumbao, that person is a liar. We don't have prophets. Neither do we have apostles. Sababu ni moja tu, hatuishi wakati wa unabii. Hatuishi wakati huo. The Bible iko na dispensations, zinaitwanga dispensation periods. So kwa sababu sisi tumepofushwa, roho zetu hatutaki kuona na tunataka kusikia kile tunachotaka kusikia. Maana kumetokea manabii waganga, but they come in the name of God. We are not living in the times of prophets. We are in the dispensation of the Holy Spirit. And what we have today is prophetic utterance. We have prophetic utterance, not prophets. And prophetic utterance, tunazungumza habari ya gift of prophecy, not a prophet. And gift of prophecy inaponishukia mimi does not qualify me to be a prophet. It's a gift. Because tunaishi katika utawala wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu amewakilia vipawa. Kuna wale wanaweza kunena kwa lugha, wale ambao watatabiri, wale ambao watapambanua lugha zile zinazonenwa. More so when we are talking about prophetic tongues, because tongues are in two. We have devotional tongues na prophetic tongues. The prophetic tongues ndio zinahitaji upambanuzi. Na kwa hivyo lazima huyo akizungumza kwa lugha ile ya kinabii, lazima kuwe kuna mtu ambaye Mungu atamuinua the same time to interpret the tongue. Go to the church today, you'll see drama. Go to the churches today, you just see drama. Shakara shakara, shakara, wamekuwa ndege wa angani na hawasikizani. Chaos everywhere. Our God is not a God of confusion. He's a God of order, and he has ordered everything kwa sababu ya kubuild the body of Christ. Kwa hiyo mimi ninapokuja na unabii, hainifanyi mimi kuwa nabii. Hakuna manabii, wacheni niwaambie, hakuna. Nawaambia mchana, na manabii wenu wanawadanganya, wasiwadanganye wakawahangaisha. Hakuna. Hakuna. Halafu la kushangaza, hawa wanaotabiri wanajua kutabiri, hawajui kuponya. Wakishatabiri sasa unajua kuvunja hii, leta hii, ukuvunja hii, leta hii. Wewe mwenyewe maskini huna kitu, waambiwa peleke pesa, utazitoa wapi? Kama ungekuwa tajiri ungeenda kutafuta msaada.
Alafu mtu anakwambia we need this to break this. Anasema sikilizeni sauti. Na la Mungu anasema nisikilizeni mimi kwa bidii, tukale vinono na tukafurahie mema ya nchi. Sikilize Mungu kwa bidii. Manabii tulio nao siku hizi ni waganga, wengine ni wachawi. They use black magic. Naona mimi nasema anayekuroga si mchawi, najiroga mwenyewe. Alafu huyo nabii, lakini si mimi, anakuwekea mkono. Receive. You are receiving a different spirit. Akuwa maskini kwa kutoka kwako. I want to finish by saying, point number 4. Take the long view. Have the big picture of what God has for you. There is a long view. Long, long for urefu. So take the long view. Read verse 10. Read verse 10. There's a bigger picture katika majaribu yako na shida yako kuliko kile ambacho unakiona. Let us look forward for God's long-term faithfulness. Sometimes kile ambacho kinafanyika sasa si cha kudumu, lakini kuna kile ambacho ni cha Mungu na kinaweza chukua muda. Do not be confined to the circumstances.
Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa.
Yeah. Na itakapotimia miaka 70, mimi nitafanya yale ya kwangu yanayonihusu mimi kama Mungu, na nitawarejesha mahali hapa. Kuna muda Mungu amewekea kila mmoja wetu kufikia miujiza ile ambayo tunaitafuta. Tunao muda. Tunaweza jifunza kuwa waaminifu kwa Mungu na tukamtafuta kwa bidii pasipo kuangalia yale yanayotusumbua wakati wa sasa. Kila jaribu limewekwa kwa majira yake. Unakumbuka maneno ya Paulo alipomsihi Bwana aondoe ule mwiba. Ule mwiba Paulo, Mungu akasema nitolee huu mwiba. Mwiba uliondoka jamani. Nilisema hapa siku moja kwamba kuna vitu vingine Mungu hataondoa, lakini atakupa neema ya kuendelea. Atakupa neema ya kuendelea. Si kila kitu ambacho unakiombea kitaondoka. Mungu atakupa neema ya kuendelea. Let us take that long view. Let us rely on that promise. Because when that 70 years are over, I'll take you back to my. When the period is over, Waisraeli walikaa uhamishoni miaka ngapi? Unasema 430 years. Alafu wakatoka kweli, washatoka. Walienda Kanani direct? Hawakuenda direct. Walizungushwa jangwani we mpaka wengine wakafa hapo. Wengine wakafa, wakawa wale watoto nao wakawa watu wazima na familia zao. Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati kikaandikwa, maana iliwapasa Musa awakumbushe sheria zile baba zao walipewa na Mungu mlimani. Walioingia Kanani ni kizazi cha pili cha wale waliotoka wapi? Misri. God works on his timing. Na tunasema God's time is ever the best. Na kama una haraka, enda. Lakini kitakachokukuta pole. Mimi nakupa pole in advance. Lakini I am encouraging you to wait patiently upon the purposes of God. It may be painful. It may be painful. Very, very painful. Sometimes tunapitia mambo ya kuuma, ya kuumiza mioyo kabisa. Yanaumiza, lakini yavumilie, ni kwa muda tu. Hakuna jaribu ambalo litakaa milele. Hakuna kitu ambacho kimeandikwa hiki ni cha kwako. Kitakuja, kitaondoka tu. So arise beyond your circumstance. Arise beyond your pain. Rise. God loves you.
Rise beyond your pain and your circumstance. Let us not focus on what we are going through. Let us focus on the greatness of God. Mtazame huyo aliyoangikwa juu tuweze kuishi. Let's look forward for God's long-term faithfulness. Tazame huyo aliyeangikwa juu. Kunaye mtu, unajua you are not a desperate person. You are not desperate. The good thing about you is that you are not desperate. Uko na mahali kikikuramba sana unaenda unakimbia. Na unalia hivi na Mungu anakufariji na kufuta machozi. Uko na mahali pa kukimbilia Bwana. So you are not desperate. You are not desperate. Wewe ni mtu wa imani. You don't take anything. Sometimes kile kinatufanya tuishi kwa shida ni desperation. Tumefikia mahali tunaona maisha is not giving us what we want, and then we go for anything in the world. But of course, life will not give you what you want. What you want is something that you work for. Dunia haikupi unachotaka. Kila unachotaka ni ukifanyie kazi. Unakifanyia kazi. So work hard. What are the principles ambazo zimewekwa kwa sisi kubarikiwa na kuinuliwa? Ndio Paulo akasema fanyeni kazi wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Kama wokovu si kazi, mbona atafaa tufanyie kazi? Wokovu ni kazi. Maisha ya wokovu ni kazi. Fanyia kazi wokovu wako. Wewe unataka upewe hivi kwa sahani hivi. Hakuna mtu atakupa. Work for it. Na akikupa, anza kujiuliza maswali, mbona huyu ni mkarimu kupita kiasi? Anakupa na makusudi. Ana makusudi. Salvation is work. And whoever does not want to work out his salvation or her salvation, you cannot make it in this kingdom. You can't. Amen. Mimi nakuchochea. Na ninakuchochea tu kwa rehema za Mwenyezi Mungu ya kwamba simama katika matatizo yako. Simama zamuni kabisa. Usiangalie left or right. Do not look at the magnitude of your challenge. Just focus on the Lord. One day, and I repeat, one day, when that right time comes, God will come through for you. Hutalia tena hapa, utalia. Wakati utafika, machozi yatakutoka. Petero akatatizika kama vile mimi na wewe tunatatizika. Akamfuata Yesu faragani, akamuuliza, Bwana, sisi tuliacha uvuvi, tukaacha familia, tukaacha profession zetu, tumekufuata wewe. Tuambie Baba, tutapata nini Baba? Tutapata nini? Yesu akamwangalia Petero akasema, anamwona anasumbuka. Akasema hakuna aliyeacha mashamba, ndugu, jamaa na marafiki, aliyenifuata mimi akakosa kulipwa hapa chini ya jua. Hakutakufa bwana mpaka tutalipwa hapa chini ya jua. Lazima tulipe Bwana. Kwani baraka ni za kina nani? Tutabarikiwa hapa chini ya jua. Maana Yesu alisema tutalipwa hapa chini ya jua tena mara 100. 100. Alafu akaongeza, na katika karne ijayo uzima. Nataka nifikirie kwamba yule jamaa sema everything ni double double, ndio alipata wimbo wake hapa hapa. Maana hapo unapewa double portion, 100 fold, and then in the world to come you are given life everlasting. Hapa hakuna mtu atakufa bila ya hivyo. Tutalipwa Bwana. Tutalipwa, lakini bidii kwa kutoangalia tunayopitia na kumtazama Yesu aliye mwanzilishi wa imani yetu. Paulo akasema, ninamjua ninayemwamini.
Na ya kwamba anaweza kukilinda kile nilichoweka amana kwake. Yeye tunayemwamini anaweza. He can take us through. We shall never be consumed. That fire will not consume you. That sickness is for the glory of the Lord. A time is coming where people will come to testify the goodness of the Lord. Nataka uwe na muda tu, reflect on your life. Reflect on your life and speak a word. Confess, make a declaration. Make a declaration for your life. Declare something this afternoon. We have heard the word of God. We all go through such situations. Make a declaration. Tamka jambo kwa sababu ya maisha yako. Tamka jambo kwa kazi yako, tamka jambo kwa jamii yako. Tamka jambo kwa hali zako za kiafya, tamka jambo. The Lord will come through for you.
Nasema ni asante kwa mchana wa leo, nimeokoka, nampenda Bwana. Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeugua kwa muda mrefu nikisumbuliwa na mguu. Mguu umenitatiza kwa muda mrefu. Nimekaa hospitali zaidi ya miezi 3 nikiwa sina damu, ninaumwa na kidole cha mguu. Nilikungua tu kidogo, lakini ikawa ni balaa, kidole ikawa imeruka, inatakikana ikatwe. Sasa nilikaa Makadara sana kwa muda mrefu, nikiongezewa damu, nikingojea kukatwa hicho kidole. Tena kuona pia kimechukua muda mrefu. Nimekaa nyumbani, natamani kuja kanisani lakini nashindwa, nitaenda vipi? Siwezi. Lakini Mungu ameniwezesha, nimepona. Sasa ninashukuru Mungu ametenda mambo makubwa yenye hata sikujua nitafikia wakati kama huu. Manake nilikuwa nimekufa moyo kabisa, nikifikiri itakuwaje. Ninajiuliza kwa moyo wangu, nitakatwa mguu wangu, nitakaa vipi mimi? Usiku na mchana ninalia, lakini ninajipa moyo, nasema Mungu, si uliniokoa wewe nikutumikie. Saa yote namuomba Mungu, nasema Mungu niponye, usiniache nikahaibika. Manake amekuwa ni magonjwa, nikitoka mguu naambiwa haya, moyo ndio huo nao unaanza kufura. Nimepitia vipindi vikubwa, lakini nashukuru Mungu kwa maombi yenu, mmenisaidia kwa maombi, wale walinitembelea hospitali, nyumbani. Nashukuru Mungu, Mungu ametenda mambo makubwa. Sasa nashukuru Pastor kwa maombi yenu, mmekazana kuniombea mpaka saa hii ninaweza, ninasimama. Ninashindwa huyu Mungu nitampa nini juu ya maisha yangu? Manake saa yote nimekuwa ni mtu wa machozi, kulia, lakini hayo yote Mungu ameniondolea. Sasa ninashukuru Mungu, ninasema ni asante. Tuendelee kuomba kwa imani, tuendelee kuomba kwa imani wapendwa. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ukiomba kwa imani, Mungu atakujibu. Sasa ninashukuru Mungu kwa hayo. Mungu awabariki.
Luka 4:12 inasema, Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Asanteni. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up I side. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up I side. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up I side. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully Like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I
go like this, like this, like this,
like this, like this.
Hallelujah.
Nyuma yetu,
Bahari ya Shamu mbele yetu, yuaja nyuma yetu, bahari ya Shamu mbele yetu.
Farao
Japo kuna shida, majaribu mengi, mji twauona pale. Japo kuna shida, majaribu mengi, mji twauona pale. Farao huyo, bahari ya Shamu mbele yetu,